Power, sijui ni nguvu gani unataka, lakini sisi tunahitaji nguvu ambaye itatusaidia kushinda dhambi. Ukiwa na hii nguvu ndani yako, mapepo hawawezi kukaribia. Ukiwa na hii nguvu ndani yako, inakusukuma ukiona mwenye dhambi kumtangaza Kristo. Ukiwa na hii nguvu, unapata roho ya ujasiri, hata kwa matatu, hata mbele ya watu hautaogopa kusema Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hata kwa mikutano mnayoitwa ya shule na nini, ukisikia mtu amesema kwamba kiongozi wa mkutano amesema tunaomba mtu akutuombea, kutufungulia na mambo, wewe ndio wa kwanza. Lakini kama uko powerless, ndugu yangu, wewe ndio unaangalia kando, hata usije wakanitaja, maana mimi ndio mlokole hapa na mko shuleni, na hata teacher anajua wewe ni mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na hii power, yani unahitaji hata atasema saa ngapi mtu akufungua na maombi. Haleluya. Kwa sababu yani hii nguvu inakuchemsha. Haleluya. Inakubadilisha. Hapo tutaona vile ilivyoweza kubadilisha Petro alivyokuwa mwoga mpaka akatishwa na kasichana kakazi, lakini baada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu anasimama mbele ya Mafarisayo na anamtangaza Kristo, anawaambia tunamtangaza Kristo, mtu huyu ameponywa kwa jina la Yesu, nyinyi mliomsulubisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo bila Roho Mtakatifu maisha yako itakuwa ya shida sana. Maisha ya wokovu itakuwa ya shida sana, maana utakuwa unasumbuliwa na dhambi kila wakati. Yaani hata mapepo yale madogo kabisa itakuwa tu ya kubabaisha. Hata yale yaliyotumwa kwa mtu mwingine yakikupitia, akikutana na wewe pia hakutatiza na haikuagiziwa kwako. Roho Mtakatifu anatufanya tuwe moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, unakuwa moto wa kuotea mbali. Kwa hivyo ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ndiye anayekufanya usimame na ujasiri. Yani hui na uoga. Hakuna mchawi anakutisha. Watu wanamwogopa, na yule mama ni mbaya, yule mama ni mbaya, lakini wewe unakuwa na ujasiri kila wakati wamsalimia mamake, hujambo, chai umebakisha chai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anashangaa, watu wanaogopa hata huyu ananiomba mpaka chai.